Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bana, karibu tena TemuTV, Top Entertainment and Music Television, mahali ambapo mastaa hawajifichi na drama zao zinachambuliwa kwa kina. Leo tunazungumzia sakata la kuvunjika kwa ndoa ya rappers wawili ambao walikuwa na trend kama kapo ya nguvu kwenye mziki wa hip hop, na mwongelea Cardi B pamoja na Offset. Lakini sasa ni mamilioni ya pesa, watoto na madai ya spousal support. Utaenda kufahamu nini maana ya spousal support hii ambayo inazungumziwa, na usijali, kaa hapo hapo, vuta kiti, make sure kwamba unapigilia msumari TemuTV kwa kubonyeza subscribe ambayo iko chini ya video yako, lakini pia bonyeza kengele ambayo itatokea baada ya kusubscribe. Utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Hii ni breaking news, Cardi B kuweza kumlipa Offset. Imagine watu wanaachana, alafu mwanamke kwa kuwa anadaiwa ndo na mkwanja mrefu, basi anabidi amlipe jamaa. Lakini kisheria, kwa mujibu wa taarifa zinazovuja mitandaoni, Cardi B amekubali rasmi kuweza kumlipa Offset spousal support, yani msaada wa kifedha baada ya kuvunja ndoa. Hii ni hatua ya kushangaza, hasa ikizingatiwa kuwa Cardi B ndiye mwenye utajiri mkubwa zaidi. Cardi B anasemekana kuwa ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 101, ni zaidi ya bilioni 250 za Kitanzania. Na Offset anadaiwa anataka 70% ya mali zote badala ya mgawanyo wa kawaida wa 50-50, yani 50-50% share. Kwa hiyo ametaka 70%, na sababu za kuweza kutaka 70%, Offset anadai kuwa Cardi B alimwacha na watoto. Anasema Cardi B pia alihamia kwa mwanaume mwingine na kupata ujauzito wakati bado wapo kwenye ndoa kihalali. Lakini pia anasema anataka 70% ya mali zote, akidai amedhulumiwa kihisia na kifamilia. Noma sana, noma sana. Na nanukuu kile ambacho alikisema, anasema aliniacha na watoto akaenda na maisha yake, sasa anapaswa kuweza kulipa gharama. By the way, historia fupi ya ndoa yao, waliweza kufunga ndoa kwa siri mnamo mwaka 2017 na wamekuwa wakiweza kuachana na kurudiana mara kadhaa. Wamebarikiwa watoto wawili, Culture msichana, mtoto wa kike, lakini pia Wave mtoto wa kiume. Drama za usaliti, tweet za kufuta, video za kuombana msamaha ziliwahi kuweza kutawala kwenye mitandao ya kijamii kipindi wakiwa kama kapu ya nguvu. Lakini nyuma pazia kumbe kulikuwa kuna migogoro ya mara kwa mara bana. So poa. Hasa kwa wale ambao wafahamu spousal support ni nini? Spousal support ni msaada wa kifedha ambao unatolewa na mmoja ya wanandoa kwenda kwa mwanandoa mwingine baada ya talaka, hasa kama mmoja ana kipato kikubwa zaidi. Katika kesi hii Cardi B ndiye anayelipa, jambo ambalo limeibua mjadala mkubwa kuhusu jinsia, majukumu ya kifamilia na usawa wa kifedha. Offset anasema yeye ndiye aliyebeba majukumu ya malezi, hivyo anastahili fidia. Maoni ya umma na kwenye mitandao ya kijamii imekuwa gumzo sana hii habari kwamba Offset anahitaji kuweza kulipwa na mwanamke na vitu kama hivyo. Wengine wanasema Offset ni real money kwa kudai haki yake. Wengine wanasema anatafuta mamilioni kwa njia rahisi. Wapo wanaosema wanawake wengi wamekuwa wakipokea spousal support kwa miaka, sasa ni wakati wa wanaume kuweza kudai haki zao pia. By the way, hii ni historia, wanaume kudai msaada wa kifedha kutoka kwa wanawake matajiri. Je, ni haki au ni tamaa? Alright bwana. Je, unadhani Offset anastahili kuweza kuchukua 70% ya mali za Cardi B? Na je, Cardi B anapaswa kuweza kulipa spousal support? Tuambie kwenye comment section maoni yako ni nini. Usisahau kugonga like, kusubscribe, kushare video hii na mashabiki zako wote wa hip hop waweze kutuachia maoni yao. By the way, leo tumesimama kwenye upande wa mahusiano na haki za kifamilia. TemuTV tunachambua mastaa bila uoga wowote. Ukiniita Stefano utakuwa hujakosea. Till next time, na wapendeni kinomanoma. Bye bye. Ciao. Peace and love.
Gumzo sio kidogo, ni kwere kweche.